Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri, ni dhahiri kuwa utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri. Hivyo basi, fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema unafikiri kama nani? Yaani, je, unafikiri kama Kristo au unafikiri kama Adamu? Na tumekuwa tuna wakati mzuri kabisa, tumekuwa tukiangalia mambo kadha wa kadha na tukaona kwamba unaweza ukafikiri kama Adamu ama unaweza ukafikiri kama Kristo. Na nilikuwa tupo katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 tukiangalia mambo kadha wa kadha. Na leo nataka nikumegea kitu kingine kidogo kabisa, ni kuonyesha jinsi ambavyo kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya kunafanyikaje. Maanake Biblia inazungumzia sana. Mtume Paulo amezungumza sana kuhusu swala la kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Lakini kabla ya kukuletea hilo, basi nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tuna YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze ku like pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, vile vile tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Tafadhali ukifika pale subscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote tunaomba uweze kushare na watu wengine, na kwa kufanya hivyo utakuwa umesababisha kweli ya Kristo kusambaa kwa kasi zaidi. Pia kama ungependa kupata mafundisho ambayo ni zaidi ya haya tunatoa kwa maana ya nusu saa, basi mafundisho yaliyo marefu zaidi yanapatikana katika podcast kwa njia ya sauti. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi tunakushauri utume ujumbe mfupi ili uweze kuunganishwa kwenye grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tusema ni unge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli ili nao waweze kujengeka. Niseme asante sana, lakini pia nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Endelea kutia juhudi, endelea kujituma. Maanake bila maombi uelewa wa watu saa nyingine unakuwa ni mzito, lakini maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kabisa na za kipekee kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za Injili. Kila mwezi umekuwa ukisapoti Injili, umekuwa ukitoa mapato yako na kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inafikia watu wengi zaidi. Basi baada ya kusema hayo rafiki, nataka tupige hatua sasa, tuendelee na somo letu moja kwa moja. Tuende kwenye Wakolosai mlango ule wa 3. Tulikuwa tunasoma mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 11, lakini jana tulikuwa tumeanza kujikita zaidi kwenye mstari ule wa 9 hadi mstari ule wa 11. Wakolosai 3:9 hadi 11. Paulo anasema hivi: msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Anasema msiambiane uongo. Na nilianza kugusia habari ya kwamba kama nimeitwa mahali kwenda kufundisha na nikawa nazungumza na watu ambao ni wamezaliwa mara ya pili, kwa maana ya kwamba wameokoka, na nikawa nazungumza nao kana kwamba wao bado wanafanana na Adamu, maanake ni kwamba nitakuwa nawaingizia uongo. Lakini nikiwa nawafundisha kwa kuangalia vile Kristo alivyo na nikazungumza nao sawasawa na vile Kristo alivyo, nitakuwa nawaambia ukweli. Sasa hili jambo ni la muhimu sana. Ni jambo, okay, labda niseme kitu hichi. Wakristo wengi bado hawajaelewa kwamba kuna kazi, Kuna kazi aliyoifanya shetani ndani ya Adamu na kuna kazi aliyoifanya Mungu ndani ya Kristo. Na kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi, na haswa ndivyo walivyofundishwa, ni kwamba kazi aliyofanya shetani ndani ya Adamu inaonekana kuwa ni kubwa zaidi kuliko kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia Kristo ama ndani ya Kristo. Na kwa sababu hiyo watu wamekuwa wana imani zaidi na wana ufahamu zaidi wa kile ambacho shetani amekifanya kupitia Adamu badala ya kuwa na ufahamu wa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Kristo. Na kwa maana hiyo basi, ukiwa na mitazamo hiyo miwili ya kwamba kazi ya shetani ndani ya Adamu na kazi ya Mungu ndani ya Kristo, utaona kwamba Mungu akaweka mambo namna mbili ya kufundisha watu. Mafundisho Torati, sheria, amri 10 ni kwa ajili ya watu ambao wako ndani ya Adamu. Ni kwa ajili ya watu ambao wanafanana na Adamu. Ni kwa ajili ya watu ambao asili yao ni sawasawa na asili aliyokuwa nayo Adamu. Na neema na kweli, mafundisho hayo ni kwa ajili ya watu ambao wanafanana na Kristo. Ni kwa ajili ya wale watu ambao Mungu amekwisha kufanya kazi ndani yao kupitia Kristo, na kwa maana hiyo wanatakiwa wafundishwe kwa kutumia neema na kweli. Na kwa bahati mbaya katika kanisa si Wakristo wa kawaida tu, bali hata viongozi waandamizi wameshindwa kuona tofauti ya msalaba wa Yesu Kristo. Kwa watu wengi msalaba wa Yesu Kristo, na nazungumzia Wakristo hapa, hauna kazi, hauna maana yoyote, haujaleta tofauti yoyote zaidi ya kuonekana kwamba msalaba wa Yesu Kristo imekuwa ni tiketi ya kwenda mbinguni. Zaidi ya hapo hawaoni kwamba kuna tofauti nyingine yoyote ya kimsingi katika maisha yao ya kila siku. Na kwa maana hiyo wamejikita wakitumia muda mwingi zaidi aidha wakifundisha ama wakifundishwa na kuingiziwa ufahamu unaomuhusu Adamu zaidi kuliko kuingiziwa ufahamu unaomuhusu Kristo. Sasa kumbuka tuliona, na nikumbushe tena, ukisoma kwenye Warumi 5:12 Biblia inasema kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wengi, hata wale ambao hawakufanya dhambi inayofanana na Adamu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kuna wakati hapa duniani, kuna wakati hapa ulimwenguni dhambi ilikuwa haipo, na aliyesababisha dhambi ikaingia hapa ulimwenguni ni mwanadamu, na huyo mwanadamu anaitwa Adamu. Na Biblia inatuambia wazi kabisa katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mlango wa 3 mstari wa 4 kwamba dhambi ni uasi. Kwa hiyo kitendo cha Adamu kuingiza dhambi hapa duniani ilikuwa ni kitendo cha yeye kuingiza uasi. Na kwa maana hiyo automatically basi watu wote ambao wanafanana na Adamu, watu wote ambao wamevaa utu wa kale ambao ni sura ya Adamu, ambao ni sura ya dhambi na uasi, automatically wanakuwa ni waasi. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Na watu wote ambao wamezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba wamevaa sura ya Kristo. Na kwa maana hiyo automatically wanakuwa ni watii kwa sababu Kristo ni mtii. Na kwa maana hiyo ukichukua watu wawili, mmoja anayefikiri kama Adamu na mwingine anayefikiri kama Kristo, alafu ukasikiliza mazungumzo yao, utaona tofauti kubwa sana. Sasa nataka nichanganye, niingize gia hewani hapa. Sikiliza kitu hichi rafiki. Nilikuambia hivi na tuliona katika ile wiki ya kwanza. Ngoja nikumbushe tena kidogo alafu tupige hatua. Katika wiki ile ya kwanza tuliona kwamba shetani hana silaha nyingine yoyote zaidi ya kutumia uongo. Ndio silaha yake kubwa. Na tukaona kwamba labda tukasome pale tena, tukasome Yohana 8:44 tena tujikumbushe. Yohana 8:44. Yohana 8:44, alafu anasema namna hii. Anasema Bwana Yesu anaongea na Wayahudi walikuwa wanabishana kidogo. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wazi kabisa kwamba Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Anaua kwa kupitia nini? Anaua kwa kutumia uongo. Anatumia uongo ama kupitia uongo ndio ambavyo anaweza kuleta mauti. Lakini pia anasema nini? Anasema kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Kwa lugha nyingine, ili Ibilisi aweze kukupenyezea uongo, ili Ibilisi aweze kuingizia uongo, atatumia nini? Atatumia tamaa. Na ukiangalia katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari ule wa 16, sikia mzee Yohana anavyosema. Anasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hiyo anasema kwamba kuna tamaa ya macho, kuna tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Na anasema hivi vitu vitatu havitokani na Mungu, vinatokana na dunia. Na kumbuka kwenye waraka wa kwanza Yohana 5:19 anasema dunia yote iko chini ya yule adui, chini ya Ibilisi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, chimbuko lake ni Ibilisi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Ibilisi hana namna nyingine yoyote ya kumdhuru mtu isipokuwa kupitia uongo, na hana namna nyingine yoyote ya kuleta uongo kwa huyu mwanadamu isipokuwa kupitia tamaa. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa tupige hatua. Kwenye bustani ya Eden, Ibilisi alipokwenda kumjaribu Adamu na Eva, ama alipoenda kumjaribu Eva, ndo lugha sahihi zaidi, maana yake ni kwamba alitucheza akatumia milango mitatu, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Na ndio maana ukisoma ule mstari wa 6 Biblia inasema hivi, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, tamaa ya mwili, wapendeza macho, tamaa ya macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Kwa hiyo utaona kwamba Ibilisi alivyokwenda kumjaribu mwanadamu, tuko sawa sawa, alitumia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Na Eva akatumbukia mtegoni, na baada ya kutumbukia mtegoni akachukua tunda akampa na mumewe Adamu. Kwa hiyo automatically unaweza kusema kwamba Ibilisi alipokwenda kumjaribu Adamu kutumia tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, Ibilisi alishinda. Lakini tunafahamu ukija ukasoma kwenye Mathayo mlango wa 4 na ukasoma kwenye Luka mlango ule wa 4, utaona kwamba wakati Ibilisi amekwenda kumjaribu Kristo pale nyikani, alianza kumwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate, tamaa ya mwili. Bwana Yesu akamwambia imeandikwa. Akaenda akamchukua akampeleka mpaka juu ya vilele vya mlima, akamwonyesha enzi na fahari yote na milki zote za ulimwengu. Akamwambia hizi zote ziko mikononi mwangu, nami nina uwezo wa kumpa yoyote kama nipendavyo. Ukinisujudia tu vitakuwa vya kwako. Tamaa ya nini? Tamaa ya macho. Bwana Yesu akamwambia nini? Akamwambia imeandikwa. Akamchukua akampeleka Bwana Yesu mpaka juu ya kilele ama juu ya nini? Juu ya hekalu. Akamwambia jirushe, maana imeandikwa, ataagiza malaika wakuchukue mikononi mwao. Wana nini? Kiburi cha uzima. Bwana Yesu anamjibu nini? Imeandikwa. Baadaye tunaona Ibilisi akaondoka akamwacha Bwana Yesu. Kwa hiyo maana yake nini? Ibilisi alipokutana na Kristo akamjaribu katika mambo hayo matatu, Ibilisi alishindwa. Sasa watu wengine wakiambia kwamba Kristo alijaribiwa katika dhambi kama sisi, wanakataa. Wanasema haiwezekani yule. Ngoja nikusomee nikupe maandiko tena kwenye Waebrania. Waebrania mlango wa 4, Waebrania mlango wa 4, alafu tutasoma kuanzia ule mstari wa 14. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 14 mpaka 15. Anasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo anasema Bwana Yesu alijaribiwa katika mambo yote. Yepi? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, na hakufanya dhambi yoyote, akashinda. Kwa hiyo unapata kitu gani? Tunapata kitu hichi kwamba Ibilisi hapendi kukutana na mtu anayefikiri kama Kristo. Maana anajua akikutana na mtu anayefikiri kama Kristo ni dhahiri atashindwa. Lakini Ibilisi anapenda kukutana na mtu anayefikiri kama Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi anajua kwamba atakapokwenda kumjaribu huyu mtu kupitia tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, maana yake ni dhahiri kwamba huyu mwanadamu atashindwa na Ibilisi atashinda. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa ndio maana Mtume Paulo amekuwa anasisitiza, anasema vueni utu wa kale. Unavuaje utu wa kale? Unauvua utu wa kale kupitia kubadilisha namna ambavyo unafikiri. Anasema vaa utu mpya. Unavaaje utu mpya? Unavaa utu mpya kupitia namna ambavyo unafikiri. Tunakwenda sawa? Turudi Wakolosai 3 sasa 9 na 10 utanielewa. Wakolosai 3:9 na 10. Haleluya. Wakolosai 3:9 na 10 anasema hivi. Anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu ama maarifa sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa lugha nyingine, kuzaliwa mara ya pili tu haitoshi. Kumbuka Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ya kale yepi? Asili ya dhambi iliyotokana na Adamu inakuwa imeondoka, unakuwa umepata asili mpya ya Kristo ya haki.
Nakwenda sawa sawa. Lakini anasema haitakusaidia kitu mpaka sasa uweze kujifunza, upate ufahamu wa kujua wewe umekuwa nini baada ya kuzaliwa mara ya pili. Wewe umepata nini baada ya kuzaliwa mara ya pili. Wewe unaweza kufanya nini baada ya kuzaliwa mara ya pili. Bila kupata maarifa haitakusaidia kitu. Kuwa na chombo ambacho hujui namna ya kukitumia haiwezi kusaidia kitu. Huwa napenda kutania kwamba unaweza ukawa una silaha, kwa wale wanaofahamu habari za silaha, ukawa na bunduki kama wanazotumia askari wetu, polisi wetu, kwamba wanaita nini SMG, Submachine gun. Alafu wakaja waizi na majambazi nje, badala ya kufyatua risasi ukatoka ukaanza kuwachapa nayo kama fimbo. Maana yake ni kwamba ni dhahiri una silaha ya moto ambayo ungeweza kuitumia, lakini kwa kuwa hujui kuitumia inashindwa kuwa na matunda na manufaa kwako. Na Wakristo wengi baada ya kuzaliwa mara ya pili, pamoja na kwamba wamepata asili mpya kabisa, hawajui hiyo asili mpya walioipata. Hawaelewi namna ya kuenenda katika hiyo asili mpya. Hawajui namna gani watumie hiyo asili mpya ili kuweza kuishi maisha ya ushindi kila siku. Na ndio maana Paulo anakuja anasema msiambiane uongo. Kwa nini? Kwa sababu mmevua utu wa kale na sasa mmevaa utu mpya ambao unatakiwa ufanywe upya, upate ufahamu sawasawa na Mungu ambaye ameumba huo utu mpya. Na kwa maana hiyo basi, nitakapokuja nikaanza kuzungumza na wewe ulizaliwa mara ya pili, ambaye asili ya dhambi imeondoka, ya kale yameondoka, nikaanza kuzungumza na wewe kana kwamba bado na asili ya dhambi, kwa maana unafanana na Adamu, maana yake ni kwamba nakwambia uongo. Sijui kama unanipata rafiki. Nikizungumza na watumishi mnisikilize. Muda wowote na wakati wowote utakapozungumza na mtu aliyezaliwa mara ya pili, ukazungumza naye kana kwamba bado yeye ni mwenye dhambi, kana kwamba bado yeye anafanana na Adamu, huyo unamwambia uongo. Ndicho ambacho Paulo anasema hapa. Ndio maana unaona Paulo ni kuonyesha katika Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa 9 anaanza kueleza watu walioko duniani ni watu wa namna gani, kwamba ni walevi, waizi, wazinzi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Anasema na ninyi baadhi yenu zamani, sio sasa hivi, zamani mlikuwa hivyo. Lakini anawakumbusha sasa, anasema lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema haya mambo haya yanayoendelea katikati yenu ni mambo yanayofanywa na watu wa duniani, sio watu waliozaliwa mara ya pili. Na ninyi kumbukeni kwamba sasa hivi ninyi ni watakatifu, ninyi ni wenye haki, ninyi hamna hatia, ninyi hamna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo mnatakiwa kufikiri. Kwa nini? Kwa sababu ukibadilisha kufikiri kwako, automatically kuamini kwako kutabadilika, na ukibadilisha kuamini kwako, maana yake kuzungumza kwako kutabadilika na kutenda kwako kutabadilika. Huwezi ukabadilisha namna ya unavyotenda na kuzungumza mpaka umebadilisha namna ambavyo unafikiri. Sasa tena nikaanza kugusia kitu. Twende kwenye Mathayo 7. Kwenye Mathayo 7 Bwana Yesu anazungumza mambo mazuri kabisa na nataka utege sikio. Kumbuka tunaangalia, anasema msiambiane uongo. Kwa nini? Kwa sababu mmevua utu wa kale, mmevaa utu mpya. Katika Mathayo mlango wa 7 mstari wa 15, angalia Bwana Yesu anavyosema. Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo sa kwa matunda yao mtawatambua. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuyazungumza hapa. Kitu cha kwanza anasema kwamba namna ya kujua manabii wa uongo ni kuangalia matunda ambayo wanayatoa. Kwa nini anasema? Kwa sababu aina ya mti inatambulikana kwa matunda. Sasa ngoja nirudie tena ule mstari wa 16 mpaka wa 17. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Kwa anasema mti mwema unatoa matunda mazuri, mti mwovu unatoa matunda mabaya. Alafu anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Huyu ni Bwana Yesu anazungumza rafiki. Anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya na wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Hii ni kauli ya Bwana Yesu mwenyewe.
Sio kauli ya mtu mwingine yeyote. Ni Yesu mwenyewe ambaye ndiye neno, ambaye ndiye kupitia yeye kila kitu kimeumbwa. Anasema mti mwema hauwezi hata siku moja kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Sasa anamaanisha nini anavyozungumzia mti na matunda? Ili tuweze kuelewa kinachozungumziwa hapa, twende Mathayo 12, alafu tukirudi hapa mambo yatakuwa yamekaa sawa sawa. Kwenye Mathayo 12 tuanze mstari wa 33. Mathayo 12:33. Anasema namna hii. Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Kwa matunda yake mti hutambulikana. Kwa matunda yake mti hutambulikana. Kumbuka kule nilikwambia nini? Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, na mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo 34 anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Sasa anasema nini? Anasema mti ni mtu, maneno ni matunda. Nitarudia tena, mti ni mtu, maneno ni matunda. Kwa anavyosema kwamba mti hutambulikana kwa matunda yake, maana yake ni kwamba anasema ukitaka kujua huyu mtu ni mtu wa namna gani, sikiliza maneno anayozungumza. Lakini ameshakwambia kwamba mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo maana yake nini? Kabla mimi na wewe hatujaokoka, kabla mimi na wewe hatujazaliwa mara ya pili, tulikuwa ni miti mibaya. Kwa lugha nyingine tulikuwa tunafanana na Adamu, mti mbaya. Baada ya kuokoka, baada ya kuzaliwa mara ya pili, tumekuwa ni mti mzuri, mti unaofanana na Kristo, ni mti mwema, tunafanana na Kristo. Na amekwambia mti mwema unatoa matunda mazuri, na mti mbaya, mti mwovu unatoa matunda mabaya. Kwa kabla ya kuzaliwa mara ya pili tulikuwa ni waovu, matunda yetu yalikuwa ni mabaya. Baada ya kuzaliwa mara ya pili tumekuwa ni mti mwema, matunda yake ni matunda mazuri. Kwa wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe ambaye unamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema wewe ni mti mzuri. Wewe ni mti mwema unayezaa matunda mazuri. Wewe ni mti mwema unayezaa matunda mazuri. Na yule ambaye hajazaliwa mara ya pili ni mti mwovu ambao unazaa matunda mabaya. Na mti mwovu manake ni wale ambao wamechukua sura ya Adamu, na mti mwema ni wale ambao wamechukua sura ya Kristo. Sasa kumbuka, mti unakuwa mti baada ya kupandwa na kuoteshwa. Na kwa maana hiyo mimi na wewe tulipokuwa zamani tuna sura ya Adamu, sura ya dhambi tuliipata kwa kuzaliwa mara ya pili. Mbegu ya nani? Mbegu ya mzazi wako, baba yako iliingia ikakutana na yai la mama yako na then ukazaliwa. Lakini tukazaliwa tukiwa tuna asili ya dhambi. Lakini katika kuzaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba mbegu ya Mungu, neno la Mungu, Petro wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 23, neno la Mungu, mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele, ilikutana ikatengenezwa kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, tukazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tulivyozaliwa katika mwili, tulizaliwa tukiwa tuna asili ya Adamu ambao ni asili ya uovu, na kwa maana tulikuwa nini? Ni mti mwovu wenye kuzaa matunda mabaya. Tulipozaliwa mara ya pili tukawa tumechukua asili ya haki, asili ya Kristo, na tukawa mti mwema ambao unazaa nini? Unazaa matunda mazuri. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na kwa maana hiyo, kama mimi na wewe ni matunda mazuri, yaani mti mwema, matunda yetu lazima yawe mazuri, na kama hao wengine ni mti mwovu, lazima matunda yao yawe mabaya. Na anasema matunda yanajulikanaje? Anasema kwa maneno yao. Kwa matunda yao utawatambua. Na maneno yanaashiria wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kama mimi ninafanana na Kristo, maana yake ni mti mwema, mazungumzo yangu na maneno yangu yanatakiwa yazungumze maneno ambayo yanakubaliana na vile Kristo alivyo, na vile Kristo anaweza kufanya, na vile Kristo ambavyo anamiliki. Kama mimi ni mti mwovu, maana yake ni kwamba maneno yangu lazima yakubaliane na vile ambavyo Adamu alivyo, ambayo ni nini? Mti wa uovu. Na kwa maana hiyo lazima nianze kuzungumza sana vile Adamu alivyo, vile ambavyo Adamu anaweza kufanya, na vile ambavyo Adamu anamiliki. Na ukisikiliza mazungumzo ya Wakristo wengi sana wanazungumza kana kwamba wanafanana na Adamu ili hali wanafanana na Kristo. Na Bwana Yesu anasema kila neno lisilo maana mwanadamu atalitolea hesabu. Mathayo 12:36. Haiwezekani wewe unafanana na Kristo alafu ukazungumza kama Adamu. Anasema kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kwa hiyo wewe ulizaliwa mara ya pili ukizungumza kama Adamu, maana yake ni kwamba Bwana Yesu anasema lazima utoe hesabu mbele ya kiti cha enzi. Na muda umetuishia.
Sasa kama ungependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo ili utoke kwenye mti kuwa mwovu uwe mti mwema. Sema, Bwana Yesu, leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala kila eneo la maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu, mimi ni mti mwema. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu, ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na wewe. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana. Pale ulipo.